Sababu ipi inayofanya simu yako iwahi kuisha data, yani MB? Watu wengi wamekuwa wakilalamika kuwa wanaweka MB lakini muda mfupi tu wanapoweka MB linakata. Hawajui tatizo ni nini. Nimekutengenezea video hii ujue ipi sababu ambayo inapelekea bando lako kuwahi kuisha. Cha msingi tu tazama video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze
Baada ya kushika simu yako itatokea namna hii, si ndio? So utaenda setting. Ukishaenda setting utashuka, utaletwa katika eneo hili. So utashuka chini. Ukishashuka chini utakufika sehemu iliyoandikwa software update hii hapa. Software update. So baada ya kubonyeza utaona hapo, utabonyeza hapa chini palipoandikwa auto download. Umeona? Sasa watu wengi hapa ukibonyeza hapa auto download unakuta wameseti hapa chini hapa using wifi or mobile data. Ukiseti hapa using wifi or mobile data, sasa hapa unakuwa ukijiunga na wifi au ukiwa na data. Sasa ubora uwashe hapa kwenye wifi peke yake, ambapo uki connect na wifi ndio itaanza kufanya update. Lakini ukiweka hapa, umeona? Ukiweka hapa umeweka dakika zako, simu inafanya update. Na unajua simu zetu kila siku zinatoka update mpya, umeona? Wengine simu hadi kwa mwezi, kwa wiki. Sasa ikiwa unafanya update sometimes inaweza kufika hata GB 1, GB 2. Ukifanya tu update simu automatic pale una nini? Unaifanya itumie MB kubwa. Hiyo upelekea nini? Upelekea hata nini bando lako kwa kuisha. Umeona? So kwa unachotakiwa kuseti, mimi naweka hapa kwa sababu nina access ya wifi muda wote nafanya nini? Inafanya update. Mimi kwangu mimi ni affect. Lakini wewe sasa unatakiwa ubonyeze hapa kwenye never. Umeona? Never, then utatoka. Ukishatoka kwa hiyo hapa MB utakuwa ushadhibiti matumizi ya MB kwenye simu yako.
Na hivi ndivyo jinsi utakavyoweza kugundua sababu ya simu yako kwa nini inakula data ama MB kwa muda mfupi tu. Kama umeipenda video hii, kwa nini usini follow, usilike na comment video hii. Jina langu ni RAJABSYNIC.